Umenipiga. Utapigwa Mariamu. Utapigwa Mariamu.
Kwambia atamlipisha. Si umeona amempiga Pepsi wakati amemshika mtoto amemnyonga hivi hivi. Hebu hii nini?
Hapana bwana. Hapana na hapana, wewe utapigwa. Amempiga kwa sababu ya kumtetelea mtoto saa 4:30 usiku. Alipokuja kwangu akapisha hodi, mabibi nikafungua mlango. Nikamkuta ni mjukuu wangu. Nikamwambia ni nini mjukuu wangu, akaniambia bibi, naomba uniitie nani? Naomba uniitie bibi yangu. Nikamwambia ingia ndani, kaa hapa ule. Nikampa chakula akawa anakula, huyu hapa. Akawa anakula. Alipokuwa anakula, nikampigia simu bibi yake. Bibi yake akaja ambaye ni Mama Jimmy. Mama Jimmy alipokuja akamkuta mjukuu wake pale, nikamwambia hivi, mjukuu wako huyu hapa kaja. Sijui shida ni nini kule kwa mamake. Basi akawa amekula chakula pale akamaliza akaondoka na mjukuu wake. Akampeleka kwa Mama Hanifa pale kwa Rashidi pale. Alipopeleka kwa Mama Hanifa akarudi akanirudia saa hiyo saa 4 hiyo saa 5. Akaniambia nimeshampeleka mjukuu wangu wapi? Kwa Mama Hanifa. Nimeambiwa akakae wapi? Kwa Mama Hanifa ambaye ni mama yake amesema akakae kwa wapi? Kwa Mama Hanifa. Aya, amempiga mama mkwe kweli, amempiga na kumtukana.
Mwachie. Kwa hiyo huyu mama mkwe yake ni
Mama mkwe wake ndio huyo hapa, akamwambia hivi, usimpige mjukuu wangu. Akamwambia hivi, wewe mama, wewe ndio unafuga maovu ya mtoto wangu. Wake hata sijui ndo nani, Adija sio Adija sio ndo nani, amebakwa na ule baba pale. Baba amembaka mjukuu wake. Sasa haya mambo mimi na jamani, mimi nilikuja kusikia leo kama huyu baba naye ni mbakaji. Haya, nasema sielewi mimi. Hivyo sasa huyu mama na yeye, wewe mama unakula rushwa ya watoto, sijui nini. Mimi nachotaka kujua huyu mama amepigwa na mwali wake. Amepigwa mbele ya hadhara na sungusungu jamii ilikuweko hapa.
Wewe kwa nini
Sitaki, naomba mtoto niende.
Shida, kwa nini unampiga mama mkwe?
Sijampiga. Sijampiga.
Shida ni nini? Yaani shida ni nini?
Yaani mimi nimemfuata mtoto wangu. Nimemfuata mtoto wangu. Jana alikimbia nyumbani. Alivyokimbia nyumbani, naomba msinirekodi, sitaki kurekodiwa na yani
Wewe ongea Mariamu, wewe usiogope Mariamu, ongea.
Sijampiga. Sijamgusa hata, watu wote hapa walikuwepo ni mashahidi, sijamgusa hata kofi. Nimemshika mtoto hivi. Nikamwambia Bilali, kwa nini hujalala nyumbani umekimbilia huku? Kwa nini? Na amelala kwa dada yangu, hajalala hata kwake. Lakini yeye akatoka hapa akaenda kutukana kule. Katukana, nimepigwa simu saa 12, si ndio? Nimepigwa simu saa 12. Majimika aje hapa katukana. Nikamwambia kwa nini ametukana? Akasema anamtaka mjukuu wake. Yeye akisema nielezee sio matatizo ni makubwa, mimi sitaki kuyaelezea.
Kiufupi mama mkwe ana shida.
Ana shida zake. Na mimi nimeolewa na mwanamume mwingine, niliolewa sana mwanae, tukaachana, nikazaa na mwanamume mwingine. Anamchukia yule baba, lakini ndo analea watoto wangu. Anajua wanasomaje, wanakula vipi, wanaumwa, ni yeye yule baba ndo sasa, yani ndo kila kitu. Sijawahi kumwomba hata mia kalamu. Yaani mia kalamu sijawahi muomba, yeye mwenyewe ni shahidi. Na sijui hata mtoto wake alipo, sijawahi muhangaikia, sijawahi mpigia hata simu.
Umezaa na mtoto wake watoto wangapi?
Nimezaa naye mtoto mmoja, hao wengine ni wa huyo baba.
Anamlea?
Mtoto mwenyewe ni marehemu. Alishakufa. Ambaye ni marehemu Sabri alishakufa. Hao wengine ni watoto wake. Ule
Mama.
Halo.
Mama mkwe
Nina shida. Naomba sasa hivi mmerudi kwangu. Sawa, huyu ni mwali wangu, kaza watoto wangu, watoto wao wanne. Kazaa nao watoto wanne. Watoto wanne. Naomba nisikilize kwa makini. Mwali wangu nimevumilia sana, nimempeti sana. Ametoa watoto wanne.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.